Ujumbe ambao tunaanza leo ni mfupi. Mungu akitupa neema tunaweza kumaliza leo hii, sawa? Tukishindwa basi Mungu atatupa neema kumalizia. Somo hili ni mwendelezo wa ule ujumbe ulioisha, sawa? Eliya anarudi tena kwa mara yake tano. Huu ujumbe unahusu Eliya na Elisha. Eliya na Elisha ulikuwa ni unabii wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5. Ujumbe unahusu Eliya na Elisha wa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Ulikuwa ni unabii wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5. Ndio ujumbe ambao tunataka kuona katika mahesabu ya kiroho ili tuunganishe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutusaidia katika kuelekea siku hizo mwisho kabla kuja kwa Yesu. Kwa hiyo ni ujumbe mfupi tu ambao bila shaka yote Mungu akitupa neema leo tunaweza kumaliza. Utangulizi. Katika siku za mwisho, katika Injili ya mataifa, roho ya Eliya itarudi mara mbili katika upande wa watu wa mataifa. Katika siku za mwisho, katika upande wa watu wa mataifa, roho ya Eliya itarudi au itatokea mara mbili kabla ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo. Na mambo haya mawili yalitabiriwa kupitia kwenye vitabu viwili vya Biblia kati ya vitabu 66 ambako Mungu alichora mahesabu yake kwa lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Na ikumbukwe tumekuwa wakati wote tukisema Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo na Agano Jipya ni agano la mchoro, I mean agano la ufunuo wa Roho. Walipata vizuri? Agano la Kale ni agano la maumbo na Agano Jipya ni agano la ufunuo wa Roho. Nalipata vizuri? Kwa hiyo pasipo shaka yote, Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo, Mungu akitumia michoro yake kuchora siri zake kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote katika mahesabu. Kwa hiyo Eliya na Elisha kwa nini walitokea wakati mmoja? Walipata vizuri? Wakati taifa la Israeli, yale makabila 10 yaliunda ufalme, na niliwaambia Israeli baada ya Sulemani kutenda dhambi, Israeli ikagawanyika, kukawa na mataifa makubwa mawili. Taifa la kwanza liliitwa taifa la Israeli, ambao bila shaka yote yalikuwa ni makabila 10, sawa? Na taifa la pili liliitwa taifa la Yuda. Yuda na Benjamin, yani kabila la Yuda na kabila la Benjamin waliungana na kutengeneza ufalme mmoja ambao makao makuu yao yalikuwa Yerusalem, yalikuwa Jerusalem, kule ambako Daudi aliweka makao makuu. Umeelewa vizuri? Kwa yale makabila 10 yaliyokuwa upande wa kaskazini mwa Israeli ya sasa, wao wakaunda ufalme na wakafanya ufalme wao makao makuu yakawa Samaria. Kwa hiyo kukawa na falme mbili. Umeelewa vizuri? Sasa Mungu aliniambia hivi, ni kweli pasipo shaka yote Suleiman alitenda dhambi, lakini Mungu alikuwa bado kwenye mwelekeo wake wa kuendelea kuyaandika maandiko. Umeelewa vizuri? Kwa Mungu alichokifanya, alikuwa bado anachora mahesabu. Kwa Bwana akaniambia hivi, Yuda ulikuwa ni mfano wa Israeli, na yale makabila 10 yaliyounda ufalme wa Israeli yalikuwa ni mfano watu wa mataifa. Na nipata vizuri hapa? Yes, kwa wale ambao wanafuatilia jumbe hizi unaweza kulipata vizuri kabisa. Kwa mgeni itabidi uendelee kusikiliza ili uweze kuyapata mahesabu haya. Kwa hiyo kukawa na makabila mataifa mawili, na Mungu alichora mahesabu haya kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Naomba flip chart tuanze kuleta michoro yetu hapa ili tuweze kupata haya mahesabu vizuri kabisa kuelekea siku hizo mwisho kabla ya kuja kwa Yesu.
Bila shaka yote, kabla ya kuja kwa mwamba mashuhuri, mwamba wa zama zote, mfalme mashuhuri kabisa, Yesu. Sawa? Yesu. Jua kidogo hivi, Yesu. Sasa nataka tuende vizuri ili tuweze kulipata katika mahesabu wateule. Sawa? Kwa hiyo kukawa na ufalme unaitwa nini? Ufalme wa Yuda. Ufalme nini? Lakini Yuda na Benjamini waliunda ufalme. Benjamini. Hao walikuwa upande wa kusini, kusini mwa Israeli ya sasa, ambao makao makuu yao yalibaki pale pale Yerusalemu, pale ambako mfalme Daudi aliweka makao makuu hapo. Umenipata vizuri? Suleiman alipokuja akajenga lile hekalu pale mjini Yerusalemu. Kwa kukaa na dola ya kwanza, alafu kukawa na dola ngapi? Dola ya pili iliitwa dola ya Israeli. Haya yalikuwa ni makabila 10. Makabila ngapi? Makabila 10. Kwa niaba ya watu wengine watakaofuatilia mahali kokote ulimwenguni, ni lazima tuyataje, sawa? Ili watu waweze kuelewa. Kabila la kwanza, sawa, waliitwa ni Wareubeni. Wareubeni, sawa? Kabila la pili liliounga kuungana kutengeneza huu ufalme, kabila la pili waliitwa Wagadi. Nani? Wagadi, sawa? Kabila la tatu, mlipata vizuri, waliitwa Manase. Manase. Kabila la nne, sawa, waliitwa Wadani. Wadani. Kabila la tano, sawa, waliitwa Wasimeoni. Simeon. Sawa? Hii ni E. Kabila la sita, F, sawa? Kabila la sita waliitwa wa Ephraim. Ephraim. Kabila la saba, walipata vizuri, waliitwa Naftali. Naftali. Kabila la sita, la saba, la nane, sawa, waliitwa Waasheri. Asheri. Kabila la tisa, sawa, waliitwa wa Isakari. Isakari. Sawa? Na kabila la 10 waliitwa Wazabuloni. Wazabuloni. Wateule umenipata vizuri? Kwa kukawa na makabila mangapi? 10 yameunda ufalme ambao makao makuu yao yalikuwa Samaria. Ambao haya makabila 10 yalikuwa upande wa kaskazini, yakatengeneza makao makuu yao kuwa wapi? Samaria. Hawa wakaendelea kubaki makao makuu yakawa wapi? Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu akaniambia hivi, Yuda na Israel nilipoigawa, ndio maana hapa pana namba 10. Namba ngapi? Hii namba 10 ni prophetic number. Mungu hakuigawa tu. Tutaona huko mbele tutakapoendelea na masomo mengine. Umeelewa hii? It's a prophetic number. Umeelewa vizuri? Yaani kuna kitu Mungu alikuwa anaficha. Siku hizi za mwisho Mungu atafunua why 10. Umeelewa vizuri? Kwa nini 10? Kuna siri imeficha hapa. Sawa? Kuna siri nzito iko hapa. Umeelewa vizuri hapa? Yes. Na kwa nini tu? Kuna siri iko wapi? Iko hapa. Tutaona huko mbele ya mahesabu jumbe hizi zinavyoendelea. Lakini leo tunaishia tu kwamba hizi zikawa ni falme mbili. Mungu akaniambia hivi, Yuda nilifanya kuwa ndio Israeli, na hawa wa Israeli nikawafanya kuwa watu wa mataifa. Nichore siri zangu kuelekea mwishoni kabla unyakuo wa kanisa kutoka ndani ya taifa hili, taifa moja. Kwa Israeli ilitumika kuchora michoro yote miwili, ndani ya Israeli yenyewe na nje ya Israeli. Yaani ndani ya taifa la Israeli, umeelewa vizuri, na kwa watu wa mataifa pia. Tuko huku ndani, tuliingizwa huku ndani katika michoro ya mahesabu. Ndio maana watu wengi leo wanawakosoa Waebrania kwamba walishindwa kuitekeleza maagizo ya Bwana. Umeelewa vizuri? Ni Mungu alikuwa anachora mchoro wa ukombozi kuelekea siku za mwisho, ili wewe leo uweze kupata wokovu. Ndio maana unaona mara moja kati ya siku hizi za mwisho Yesu anaachilia siri zake kabla ya unyakuo wa kanisa. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo tunaona haya mahesabu katika Ufunuo ili tuweze kupata siri kwa nini Mungu aliweka mahesabu haya. Kulikuwa na sababu nzito kabisa ya kiufunuo ambayo Mungu alikusudia jambo fulani kwa ajili ya watakatifu wake.
Baada ya injili kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia. Wote mnalipata vizuri? Mnalipata vizuri hapa? Sasa angalia. Sawa? Eliya na Elisha wanatokea kwenye zama za watu wa mataifa, watu wa mataifa wa Agano la Kale. Umeipata vizuri hapo? Wa michoro, makabila 10 yalifanyika kuwa ni kama mataifa. Umeipata vizuri hapo? Alafu Eliya na Elisha wanatokea huko. Na wanatokea kwenye zama zinazofanana. Wote walikutana, yaani wanatokea kwenye zama zinazofanana kwenye wakati mmoja. Kwa nini Mungu alikuwa anaficha siri kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa? Bwana alinifundisha mambo haya katika mahesabu ya kiroho, sawa eh? Kwa hiyo unachopaswa ni kuendelea kulifuatilia kwa kina, uelewe kuna kitu gani Yesu anataka kukiweka hapa kuelekea kwenye ujumbe huu mfupi, sawa eh? Lakini ni moja kati ya jumbe ambazo zinakupa alama na wakati kwamba ni wakati gani tulionao, kwa sababu hakuna lolote linaendelea kwenye Agano Jipya. Ni lazima kwanza liwe limechorwa kwenye Agano la Kale. Hakuna jipya chini ya mbingu hii. Mungu alikushamaliza kwenye michoro yake. Kwa hiyo tuko hapa sasa hivi duniani, tuko tu kwenye marejeo ya kile ambacho Mungu alikifanya katika mahesabu yake. Unaona vizuri? Sasa unamuona Eliya nani? Eliya Tishbi. Unaona eh? Kwa hiyo unamuona Eliya nani? Eliya Mtishbi. Mtishbi. Wa wageni wa Gilead anatokea. Sawa eh? Wakati huo, sawa eh? Anatokea mtu anaitwa nani? Elisha. Barabara nzuri. Wanatokea kwenye zama moja, sawa eh? Katika taifa la nini? La Israeli, yale makabila mangapi? 10. Na wanatokea wakati ambako Israeli imemwacha Mungu wa Waebrania. Yaani wamemwacha Mungu kabisa. Na wanatokea kwenye zama za Ahabu na Yezebel. Barabara nzuri. Zama za Ahabu na Yezebel wanatokea hawa. Nini Mungu alikuwa anachora kuelekea siku za mwisho? Watu wanapata vizuri. Unaelewa vizuri hapa. Sasa Eliya Mtishbi anatokea wageni wa Gilead. Anatokea zama za Ahabu. Nani huyu? Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli. Naomba rejea kwenye Biblia ndugu yangu. Fungua kitabu cha Wafalme. Mfalme wa kwanza, tupate haya marejeo vizuri ili tuunganishe mahesabu haya kuelekea mojawapo ya siku hizi za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa, ili yeyote asije akasema hakuwahi kusikia. Ni jumbe ambazo zinahitaji sana hekima ya Mungu. Hivi hivi huwezi kulipata kwa akili zako. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 16, sawa eh? Anza mstari wa 29 mpaka mstari wa 33. Hebu tusome ndugu yetu.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Etbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia.
Umesikia? Unamwona Ahabu anaoa mwanamke anaitwa Yezebel. Baba yake alikuwa ni mfalme wa Sidoni. Umepata vizuri? Mbaya zaidi, baba yake Yezebel aliitwa Etbaali, jina la Mungu wa Kisidoni. Watu wewe mnaelewa vizuri hapo? Mnaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo akaleta Ahabu alichokifanya, Yezebel akamdanganya Ahabu. Umeelewa vizuri? Ahabu akapoteza mwelekeo. Ahabu akaacha kusikiliza sauti ya manabii wa zama zake. Umeelewa vizuri? Sababu kulikuwa na manabii mashuhuri sana wa zama zake wakina Mikaya. Sawa eh? Alikataa akasikiliza wale manabii wa uongo ambao Yezebeli aliwapandikiza. Wanajimu walikuwa wanatumia elimu ya kinajimu kufanya udanganyifu katika taifa la Israeli. Kwa taifa la Israeli likaingia kwenye machafuko makubwa. Mungu akaghadhibikia taifa hili. Mungu akakasirika. Mlipata vizuri? Kwa nini Yezebeli alikuwa ni mwanamke kahaba? Mlipata vizuri? Mchafu. Mama wa hovyo kabisa kuwahi kutokea katika historia ya vizazi vya wanadamu. Mlipata vizuri? Alifanya taifa la Israeli kuwa moja kati ya mataifa yaliyopoteza nguvu kabisa. Kwa nini? Mungu alipoondoka ndani ya taifa, Israeli wakawa ni watu wa kukimbia kimbia. Mlipata vizuri? Kwa taifa hili likawa limepitia hali mbaya na chafu kabisa. Mlipata vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ya Yezebeli, mwanamke ambaye baba yake alikuwa ana miungu ile ya Kisidoni ya uongo inayotumia njia za kinajimu kufanya udanganyifu. Watu mnapata vizuri? Sasa baada ya uchafuko huu, Ahabu na Yezebeli, Ahabu na nani? Yezebeli. Mlipata vizuri? Ndiko Eliya Mtishbi Mungu anamtuma, sawa, kwenda kufanya marekebisho ndani ya taifa. Alipata vizuri? Ndiko Eliya anatokea kufanya marekebisho ndani ya taifa. Eliya Mtishbi alipotokea, kitu cha kwanza alichokifanya, alifunga mbingu miaka 3 na miezi 6. Mvua ndani ya Israeli haikunyesha. Ardhi ilikuwa mfano wa shaba. Kuna kitu kilikuwa kinapanda. Huwezi kupanda kitu kikaota. Umeelewa vizuri? Hali ikawa mbaya sana ndani ya taifa la Israeli. Ahabu akawa anamtafuta Eliya. Umeelewa vizuri? Ili amuue. Kwa nini anataabisha watu? Na hii ni wakati wote imekuwa hivyo. Sawa eh? Watu wa ulimwengu huu wanaposikia jumbe au maonyo ya Mungu, wanachotafuta ni kutaka kuua. Sawa eh? Kwa nini? Wanaogopa kutaabishwa. Kumbe ni swala la wao kugeuka. Eliya anatokea. Sawa eh? Sasa hapa nataka tuone hizi, kuna kitu kidogo hapa. Eliya Mtishbi anatokea kwa wageni wa Gilead. Anakutana na Ahabu na nani? Yezebeli. Kwa lugha nyingine kwamba Eliya anatokea, Yezebeli ana manabii wa uongo. Tayari nchi yote imechafuka. Manabii wa uongo ndio wenye sauti ndani ya taifa. Manabii wa uongo wameshikamana na mifumo ya serikali ya wakati ule. Barabara, mfalme akawa anawasikiliza wale manabii wa uongo. Manabii wa kweli wa Mungu wakakataliwa. Elewa vizuri. Mungu alikuwa anachora mahesabu ya tabia za wanadamu kuelekea siku za mwisho. Na nini itatokea kabla ya kuja kwa Yesu. Kama ilivyo siku hizi tulizo nazo, wengi huwasikia walio wa uongo, na walio wa uongo wamejipenyeza, wamekuwa na nguvu pia ndani ya serikali za dunia hii, za ulimwengu huu tulio nao. Umeelewa vizuri? Halafu wanasikilizwa kwa sababu wamevaa mavazi ya kikasisi, wana mifumo ambayo tayari imejizatiti kwa kanuni za kimaumbo, sio kanuni za kiroho. Wana nguvu ya namna hiyo, wana ushawishi. Umeelewa vizuri? Sasa inapotokea Eliya anatokea, anakutana na zama hizo, anaona tayari manabii wa uongo Yezebeli kawapa nguvu, manabii wa uongo ndio wanamsikia nani? Yaani Ahabu ndio anawasikiliza manabii wa uongo. Na ukitaka kujua hii, ngoja nionyeshe kisa. Nataka nionyeshe kisa kimoja ndani ya Biblia. Utaona zama za Ahabu. Ahabu anakataa ujumbe wa kweli wa Mungu, anaenda kusikia nini? Manabii wa uongo. Na hii bila shaka ilichorwa kuelekea siku za mwisho. Wateule mnalipata vizuri? Nilipata hilo. Wateule. Ni mikokotoo ya kiroho, tunaenda kuelekea mojawapo ya siku za mwisho kabla ya kuja kwa mfalme mashuhuri Yesu. Sawa eh? Sawa teule. Yes. Nataka nionyeshe kitu kimoja mashuhuri kabisa kuelekea mojawapo ya siku za mwisho. Sawa eh? Yes. Ili ukilipata basi litakusaidia kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza, nenda Nyakati wa Kwanza, alafu ndo tutarudi kwenye Wafalme kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 18. Nyakati wa Kwanza sura ya 18. Ulipata ile? Oh, sorry. Nyakati wa Pili 18, sorry. Nyakati wa Pili sura ya 18. Ulipata eh? Hebu tusomee hapo. Anza mstari wa kwanza.
Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, tena akafanya ujamaa na Ahabu. Hata baada ya miaka kadha wa kadha akamshukia Ahabu huko Samaria. Ahabu akamchinjia kondoo na ng'ombe tele, yeye na watu waliokuwa pamoja naye. Akamshawishi ili apande pamoja naye waende Ramoth Gilead. Ahabu mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati mfalme wa Yuda, "Je, utakwenda nami mpaka Ramoth Gileadi?" Akamjibu, "Mimi ni kama wewe na watu wangu kama watu wako, nasi tutakuwa pamoja nawe vitani." Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, "Uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana." Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya manabii watu 400, akawaambia, "Je, twende Ramoth Gileadi vitani au niache?" Wakasema, "Kwea, kwa kuwa Mungu atautia mkononi mwa mfalme." Lakini Yehoshafati akasema, "Je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye?" Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, "Yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema kamwe, ila siku zote mabaya. Naye ndiye Mikaya mwana wa Imla." Yehoshafati akasema, "La, mfalme asiseme hivi." Ndipo mfalme wa Israeli akamwambia akida mmoja akasema, "Mlete hima Mikaya mwana wa Imla." Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wamekaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao, wakikaa penye sakafu pa kuingilia lango la Samaria. Nao manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hivi utawasukuma Washami hata watakapoangamia. Na manabii wote wakatoa unabii huo wakisema, kwea Ramothi Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Naye yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja yasema mema kwa mfalme. Neno lako basi naliwe kama mojawapo lao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama aishivyo Bwana, neno lile atakalolinena Mungu wangu ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramothi Gileadi vitani au niache? Akasema, kweni mkafanikiwe, nao watatiwa mikononi mwenu. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi sasa angalia, Bwana ametia pepo wa uongo vinywani mwa manabii wako hawa, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu akasema, alitokaje kwangu roho ya Bwana ili aseme na wewe? Mikaya akasema, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme.
Tosha hapo.
Amen.
Umeona hiyo eh?
Amen.
Nilikwambia tunaleta kisa hichi cha michoro ya mahesabu. Mungu fundi sana. Umeona vizuri? Mungu anataka kumwangusha Ahabu. Umeona vizuri? Sasa nini kifanyike ili Ahabu anguke? Michoro inaendelea kuchorwa kuelekea moja ya siku za mwisho. Umeona vizuri? Ahabu akakusanya wale manabii wa Yezebeli wa udanganyifu. Walipokuwa wamekusanyika wote wanatabiri. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanapokea posho kutoka kwa mfalme. Narudia tena hii. Walinena maneno mema kwa mfalme kwa sababu walikuwa wanapokea nini? Posho kutoka serikalini. Watu wengi mnanipata vizuri? Walikuwa wanapokea nini? Posho kutoka serikalini. Sasa hawawezi kunena mabaya kwa mfalme, wanapokea posho. Tukio hili la Mikaya na manabii wa uongo, mbona tukio hili ndilo lilitokea wakati wa siku za Yesu. Yesu wakati anatokea amewakuta Masadukayo na Mafarisayo waliokuwa wanapokea posho kutoka kwenye utawala wa Roma. Na nielewa vizuri hapo. Yesu anakuja na ujumbe wa kweli wa saa ile, kwa sababu wale walikuwa wanataka kunena mema kwa mfalme Kaisari wakati ule, ambaye alikuwa mfalme wa dola ya Roma duniani kote. Barabara nzuri. Wale walikuwa nchini Yerusalemu, barabara nzuri, na wale walikuwa Galilaya, sawa, wote walikuwa wananena mema kwa mfalme Pilato pamoja na Herode, wakiwanenea mema Na wao waliwekwa na Kaisaria. Umenipata vizuri? Watu mnapata vizuri? Kwa Yesu anatokea anawaonya Waebrania kwamba mmekosea, mmeacha torati ya Musa, mmechukua utamaduni wa watu wa mataifa, geukeni. Ndio kwanza wanatafuta kisa cha kumkamata Yesu, wamhukumu kwa nguvu ya serikali. Na ndicho Yesu kilichomkuta. Watu mnapata vizuri? Na ndicho Mikaya kilichomkuta. Mikaya amekataliwa na watu. Umenipata vizuri? Lakini anasema iliyo kweli. Manabii 400 wa uongo wananena udanganyifu kwa mfalme. Wanasema nenda Ramoti Gileadi kwa sababu utashinda vita. Mikaya akasema hicho kitu hakitawezekana. Kwa nini? Niliona matukio yote mawili. La kwanza nikaona kikao kimefanyika mbinguni. Mungu anauliza watu wake kwamba mtume nani aende kule kumdanganya Ahabu. Umenipata vizuri? Malaika hawezi kudanganya. Kwa lazima Mungu atumie kanuni ya pili. Lazima mtume Ibilisi kufanya kazi. Ndio hapo utamuelewa Mungu kwamba Mungu kiboko. Yesu akitaka kukuangamiza anatumia kitu chepesi sana. Anamtumia adui. Akaambia, oh, okay. Kwa hiyo wewe shetani unaweza kwenda kule. Kwa sababu ni kazi yako, ukinenda kamdanganya hapo. Pepo akabadilika akawa ni nabii za uongo kwenye vinywa. Umeelewa vizuri? Unabii ukatoka kwa panda, nenda, amina, umefanikiwa, umeshinda vita. Na Ahabu akicheka ana jeshi mashuhuri kabisa. Sawa? Ana majemedari mashuhuri kabisa wakina Yehu. Sio masiala. Umeelewa vizuri? Anajua hii vita inaenda kushinda. Sina shaka yoyote. Vita nitafanya mapinduzi, nitashinda vita. Kumbe Mungu amemtegea. Watu wamepata vizuri. Naelewa vizuri. Na wajaribu kuonyesha visa hivi kuelekea siku za mwisho. Ndio maana unakuta William Marrion Branham niliwaambia, Eliya Mtishbi ulikuwa ni mchoro wa Eliya awamu ya 4, ama Eliya awamu ya 4 ni William Marrion Branham. Kwa sababu Eliya awamu ya kwanza alikuwa Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi alikuwa ni Eliya wa michoro, kuchora matokeo ya siku za mwisho. Yeye Mungu alitumia kuchora michoro ya roho yenyewe na kuchora michoro ya injili ya siku za mwisho. Eliya awamu ya pili, Elisha, yeye alikuwa ni Eliya awamu ya pili, lakini pia alikuwa ni Eliya wa michoro. Unaona vizuri? Akichora kwamba Eliya atakapotokea duniani hawezi kuitwa kwa jina la Eliya, ataitwa kwa jina lingine. Unaona vizuri? Lakini wakati huo Mungu anachora mahesabu ya ujumbe wa siku za mwisho kabla ya kuja kwa Yesu, yani Eliya awamu ya 5. Watu wamepata, ndio maana ujumbe unahusu Eliya na Elisha ulikuwa ni mchoro, sawa, wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5, sawa, katika upande wa mataifa, katika injili ya upande ya watu wa mataifa kabla ya unyakuo wa kanisa. Ndio maana tunajaribu kukotoa haya mahesabu ili uweze kupata mahesabu haya. Sasa Mikaya anakwenda, sawa, Manabii wa uongo wamekataa, sawa, Wote wanatabiri mema kwa mfano. Watu wamepata vizuri. Zama hizo hizo Eliya Mtishbi pale anatokea jukwani. Umelipata vizuri. Rejea funguo wa Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 mpaka 17. Tufanye marejeo haraka ili tupate hizi hesabu ambazo Bwana anataka kuziachilia hapo. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 15 mpaka 17.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na
Umeona hapo eh? Eliya hapa tunasoma zama hizi, anasema nenda kamtie mafuta Hazaeli awe mfalme nini wa Shamu. Wakati huo nenda kamtie mafuta Yehu awe mfalme nini wa Israeli. Mlipata vizuri?
Na kisa kile tulichokisoma kwenye Ufalme wa Nyakati wa Kwanza sura ya 18. Umenipata vizuri? Kisa kile unaweza kukipata pia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kisa ni kile kile, sawa eh? Umenipata vizuri? Utaona jambo lile lile kwamba unabii ulitoka, Ahabu akaenda vitani akafa kwenye vita, kama vile nabii Mikaya alivyotabiri habari zake. Alafu madaraka ya Ahabu yakachukuliwa na mtoto wake aliitwa Yoram. Aliitwa nani? Yoram. Twende vizuri hapo. Nani huyo? Kwa unaweza kupata hivi, utapata Yoram, Yoram na nani? Yezebel. Sawa eh? Waliendelea kushika dola. Umeelewa vizuri? Ya Israeli na kuleta uchafu ndani ya taifa. Ndiko sasa Eliya Mtishbi Mungu anamtuma, sawa eh? Baada ya kufanya lile shindano la wale manabii wa uongo, manabii wa Baali, na kile kisa ambacho Eliya alikifanya. Naomba turejee kidogo pale. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Sawa eh? Sura ya 18 anza mstari wa 20, 21 na 22. Hebu tusomee.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Umeona hiyo? Yuko kwenye shindano la mlima Karmeli. Nabii anamwambia Ahabu baada ya miaka 3 na miezi 6. Barabara nzuri. Baada ya njaa kali sana, Eliya alipojitokeza alimwambia Ahabu, hebu niitie manabii wote wa Baali tukutane katika shindano la mlima Karmeli. Alafu akamwambia yule ambaye Mungu atakayejibu kwa moto basi awe nani? Au ndiye Mungu. Manabii wa Baali akatengeneza madhabahu yao, wakachinja sadaka, wakamwita Mungu, Mungu hakutokea. Sasa Luka hapo, hiyo Wafalme wa Kwanza 18. Sawa eh? Nenda mstari wa 30 mpaka 40 tusome.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja.
Wakawakamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko.
Sasa hapa nataka upate mahesabu haya yasikupite. Umeelewa vizuri? Eliya analeta shindano katika mlima Karmeli. Anamwambia baada ya ile njaa kali ya miaka 3 na miezi 6, anamwambia niletee manabii wote wa Baali. Walipokuja wakati wako kwenye lile shindano, akawaambia sikilizeni, yule Mungu atakayejibu kwa moto basi awe ni Mungu. Wakakubaliana kwa sababu wale manabii wa Baali uwezo huo ni manajimu. Umeelewa vizuri? Ni waigizaji wazuri tu wanaweza kufanya hilo jambo. Kumbe hawakujua kwamba Yesu anapotokea mahali huwezi, Ibilisi hawezi kufanya maigizo. Kwa hiyo wao walijua kwamba hii tushakufanya, tunaweza, tuna shida. Wakaambiana hii tunaweza, sisi wanajimu tunaweza. Eliya akawaambia sawa, kama mnaweza tufanye shindano. Basi manabii wale wakatengeneza madhabahu, wakaweka sadaka, wakamwita Mungu wao, hakutokea. Mpaka Eliya Mtishbi anawafanyia dhihaka kwamba muamsheni, au labda yuko safarini, labda anahudumia watu wengine, kwa hiyo ameshindwa kujibu. Umeelewa vizuri? Endeleeni kumuita zaidi. Ilipofika jioni, wakati wa zama za dhabihu ya jioni. Sikia hii lugha hii. Hii ni prophetic message wateule. Zama za dhabihu ya jioni ilitumika kuchora mahesabu kutoka kwenye lugha ya maumbo kuelezea atakayotokea kuelekea siku za mwisho. Unaona vizuri hapo. Branham ujumbe wake ulikuwa ni saa 11 wapi? Jioni. Unaona vizuri. Eliya awamu ya 5 ujumbe wake utakuwa saa 12 nini? Jioni. Sio usiku, ni jioni. Umeelewa vizuri hapo. Hii hapo. Sasa wakati wa zama za jioni, dhabihu ya jioni, kwa lugha ya maumbo ya Agano la Kale, ndiko Eliya Mtishbi, Eliya, mchoro wa Eliya awamu ya 4 ulikuwa unachorwa, ndiko anatokea. Anaomba sasa nikaribieni. Alichokifanya kwanza, akajenga kitu kinaitwa ni madhabahu. Na haya madhabahu alitumia hesabu ya mawe 12. Mawe mangapi haya? 12 kwa namba ya taifa la Israeli. Alipomaliza ile madhabahu akamwambia tengenezeni mfereji kuzunguka madhabahu. Akawaambia chukueni mapipa 4, mwagieni. Sawa? Kwa hiyo 4 ya kwanza, mara ya kwanza, 4 ya pili na 4 ya tatu, utapata ngapi? 10 na ngapi? 12 na 12 utapata ngapi? 24. Mahesabu yanatimia ya kifalme. Lazima Yesu ashuke. Lazima mwamba mashuhuri fani ashuke. Ndiko sasa Eliya anaingia kwenye maombi. Anasema Bwana, najulikana leo kwamba jambo hili nimelifanya kwa ajili yako, na mimi nimefanya sio kwa mahesabu yangu, bali kwa njia ya ufunuo. Bwana, unaona hapa kuna 12 na hapa 12. Hebu shuka, fanya hesabu zako hapa. Ndiko nguzo ya moto. Biblia inataja moto wa Bwana ukafanya nini? Ni nguzo ya moto ile iliyomshukia Musa. Ilishuka wakati huu pia. Umeelewa vizuri? Nguzo ya moto ilishuka. Na kwa nini ilishuka? Mungu alikuwa anaendelea kuchora mahesabu yake kuelekea siku za mwisho. Nguzo ya moto iliposhuka, haikushuka kwa neema, ilishuka kwa kuonyesha ile ghadhabu ya Mungu. Ndiko ile madhabahu yote ikamezwa, mawe yote yakamezwa, maji yote yakakaushwa, kuni zote zikakaushwa, na yule mnyama pia fani akapotea ndani ya moto wa Bwana. Ndio mnapata vizuri. Baada ya watu kuona vile, watu wote wakasujudu wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye nani? Ndiye Mungu. Ndiko Eliya akamwambia, kamateni manabii hawa wadanganyifu. Akaenda kuwachinja kwenye kijito Kishoni. Sasa tukio hili ni tukio la michoro. Tukio hili lilitokea katika karne ya 20. Nataka nieleze hapo. Karne ya ngapi? Karne ya 20 katika Injili ya watu wa mataifa. Ujumbe unahusu Eliya na Elisha, wa wafalme wa kwanza na wafalme wa pili, ulikuwa ni mchoro wa mahesabu wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 katika upande wa mataifa kabla ya unyakuo wa kanisa.
Sasa tukio la Eliya Mtishbi, Eliya ni Eliya Mtishbi wa eneo Gileadi katika mlima Karmel, tukio hili lililotokea kwenye Agano la Kale, unaona vizuri hapo, wastani wa miaka tuseme wastani kama miaka 800 au 900, hasa 800 kabla ya kuja kwa Yesu. Wastani, barabara nzuri, wastani kabla ya kuja kwa Yesu. Tukio hili lilichorwa kwa njia ya michoro. Tukio hili la Eliya Mtishbi lilitokea karne ya 20. Karne ya ngapi? Karne ya 20. Wakati huduma ya William Marrion Branham mwaka 1933 mpaka mwaka 1965 ndiyo lilikuwa shindano la Mlima Karmel. Mahubiri ya William Marrion Branham yaliyokosoa falsafa na theolojia ya ulimwengu, yaliyokosoa mifumo ya dini na madhehebu, kuwaambia kwamba walikosea. Barabara nzuri. Akiwa mwaka anaanza huduma yake mwaka 1933. Sawa eh? Mwaka 1937 dini za dunia na madhehebu ya ulimwengu yakaunda umoja wa madhehebu ya dunia kumpinga William Marrion Branham, na mkakati ukaanzishwa kupitia kwenye vyuo vya theolojia. Na hawezi kupinga hii, na irekodi hapa, na nitaiachilia kama ilivyo. Walifanya jambo lile lile kwa namna ile ile, wakapinga. Kumbe Mungu alikusha wachora katika maisha yao. Ndio maana mwaka 1950, 1900 na ngapi? Na 50, William Marrion Branham akiwa kwenye mkutano wake, nguzo ya moto ilishuka juu ya kichwa chake. Kamera ikapiga nini? Ikapiga picha tukio hilo, kuonyesha jambo lile lile Eliya Mtishbi alilifanya kwenye mlima Karmel. Jambo lile lile lilitokea tena katika karne ya 20. Watu wananifuata vizuri.
Amen.
Lilikuwa vile vile, nguzo ya moto ilishuka. Iliposhuka juu yake, kamera ikanasa, ikachukua tukio lile. Mungu akionyesha kwamba ni kile kile. Tofauti ni kwamba wakati Eliya Mtishbi anatokea hapakuwa na kamera. Umeelewa vizuri hapo? Hapakuwa na kamera. Tukio lilikuwa lile lile, nguzo ikashuka. Wakaona kimuli kinawaka juu ya kichwa. Kamera ikachukua picha. Pap. Rekodi zikawekwa. Watu wale mfano, mnanipata vizuri. Karne ya 20. Ujumbe wa Branham ulihukumu dini na madhehebu. Ulihukumu wanatheolojia ulimwengu. Ulihukumu kama ilivyotokea Eliya Mtishbi alivyoenda kuwachinja kwenye kijito Kishoni, kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu hii ni agano la roho, sio agano la maumbo. Eliya aliwachinja kwa agano la maumbo. William Marrion Branham Eliya wa 400 alipotokea aliwachinja kwa upanga wa Bwana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana leo unaona dini zinaendelea kuharibiwa. Kwa nini? Walikataa ujumbe wa Bwana na waliandaa mikakati maalum sana ndani ya vyuo vyao vya theolojia kukataa ujumbe wa Branham. Na hawezi kukataa, watoke hadharani wakataa. Hawezi kukataa. Mnaona vizuri, wanaelewa wanachofanya. Na mimi sizungumzi tu kitu ambacho sikifahamu, nakifahamu vizuri sana. Mnaona vizuri? Waliukataa ujumbe wa Branham. Kumbe wakati wanaukataa, ndio maana nawaonya leo watubu hiyo dhambi. Walirudia jambo lile lile na hukumu ile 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 ambayo iko juu ya vichwa vyao wenyewe. Na Yesu hatawaacha hawa watu kuelekea siku hizo mwisho kabla kuja kwa Yesu. Waliukataa ujumbe wa Branham. Waliandaa mikakati maalum kwenye vyuo vya theolojia kupinga ujumbe wa William Marrion Branham pasipo kukaa chini na kuutafiti. Umeipata vizuri? Jumbe zake sawa. Umeipata vizuri? Hawakumuelewa kama ilivyo leo. Sawa? Mambo yatakuwa vile vile. Kulipata inahitaji roho ya Mungu. Hivi hivi huwezi kulipata. Ever, huwezi kulipata. Tumia akili ya physics and chemistry, huwezi kulipata. Bila shaka. Watu Mnaelewa vizuri? Mnanipata vizuri? Eliya Mtishbi anatokea, mchoro wake ulikuwa unaelezea Eliya awamu ya 4. William Marrion Branham anatokea katika namna ile ile. Sasa angalia, wakati Eliya Mtishbi anatokea, Ahabu mfalme, watu mnanipata vizuri? Yezebeli malkia wa mfalme. Niliwaambia Ahabu kwenye Agano la Kale lilikuwa ni mtu, ulikuwa ni mtu kusimamia mfumo. Sawa eh? Yezebeli wa Agano la Kale alikuwa ni mwanamke mtu kusimamia mfumo wa udanganyifu. Mungu alikuwa anachora matukio ya siku za mwisho. Unaona vizuri? Ahabu kwenye ulimwengu wa leo kuelekea siku hizi za mwisho, hii ni dola ya Roma ya kidini, au wanajulikana kama Holy See. Holy See, waliopata uhuru wao kwa njia ya udanganyifu. Kuna vitu walificha nyuma ya pazia. Tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1929. Nilipata vizuri hapo? Elewa vizuri? Ndio Ahabu wa kiroho. Kwa sababu dola ya Roma ya dini ndiyo iliyoleta mafundisho haya yote yanayohubiriwa leo duniani. Narudia tena. Kasoro tu ujumbe wa Martin Luther, ujumbe wa John Wesley, ujumbe wa William Marrion Branham. Lakini haya mafundisho yote unayoona yanaendelea leo ya watu kwenda kujitahidi kusoma ili waelezee Biblia, mwanzilishi mambo haya ni dola ya Roma, na hawawezi kukana jambo hili. Makanisa yote ya Kiprotestant na Pentecost baadaye yalianguka kwenye dhambi ile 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 ya kuacha kumsikiliza Mungu, wakafuata kusikiliza mifumo ya wasomi wa dunia hii walioamua kukaa chini kutengeneza utaratibu wakiwa na mkakati maalum, kwa sababu ni uzao wa Ibilisi kutaka kupotosha dunia. Nalipata vizuri hapa. Hii hawezi kukana, bila shaka hawezi kukana. Sasa wakati Ahabu anapambana na wakati ule na Eliya Mtishbi, wakati Yezebel anapambana na Eliya Mtishbi, barabara nzuri. Branham ujumbe wake ulipambana na dini na madhehebu, dola ya Roma ya kidini, barabara nzuri, pamoja na Marekani, kwa sababu Yezebel, sawa, Ahabu ni kwa sasa ni dola ya Roma ya kidini, barabara nzuri, ijulikana kama Holy See, wanaita bahari takatifu. Sasa bahari haiwezi kuwa takatifu. Kuna siri wameificha nyuma ya vazi, na Biblia ilitaja habari zake. Tutaonyesha kwamba manabii walitabiri habari hizo kwamba watajiita hilo jina. Nitaonyesha siku moja kwenye Biblia. Sawa eh? Yesu Mungu alinionyesha. They are called themselves the Holy Sea, the Holy Sea. Bahari haiwezi kuwa takatifu. Never. Kwa mujibu wa Biblia, sawa, takatifu ni Mungu ambaye ni Yesu pekee. Nilipata vizuri? Yes, sasa bahari haiwezi kuwa takatifu. Wasichukulie kama napinga, naeleza ile kweli. Watubu dhambi wageuke. Hakuna compromise kwenye injili ya Yesu. No compromise. Hatuwezi kukaa chini tukajadiliana kwenye udanganyifu. Tutakaa chini kuzungumzia ile kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unachotakiwa ni kutubu dhambi ugeuke. Yesu anarudi. Wakiendelea wataaibika kuelekea moja ya siku za mwisho. Wataaibika, Yesu anaenda kuaibisha hadharani kabisa. Sasa Yezebeli katika leo ni Marekani ya sasa, ambayo ndio mtengeneza sera na mifumo yote, sawa, ya dola ya karne ya 20. Unaona vizuri? Ambayo ndio Vatikano. Vatikano kwa mujibu wa Biblia ni mtawala wa dola ya karne ya 20. Unaona vizuri? Yes. Ambayo ni Ahabu wa Agano la Kale, ndio huyo Ahabu wa kiroho wa Agano Jipya. Yeye ni mtawala, alikuwa anatawala kwenye karne ya 20. Karne ya 21 mtawala ni mwingine, ambao tutaendelea na hizi jumbe, mtaona huko mbele, sawa? Na wengine wameshaanza kuona katika mahesabu. Unaona vizuri hapo? Kwa hiyo Marekani Yezebeli. Ndio maana unaona Yezebeli alileta mungu wa Kisidoni Na mungu wa Sidoni, umeona vizuri, alijulikana kama mungu mke. Mungu nini? Ndio maana leo hii mlipate wateule, hebu fungua Biblia teule. Haya mambo msifikiri mimi nayatoa hewani, ni Biblia ilisema habari zake. Sema mtumishi, sasa hii kitu inakuwaje? Ngoja niwaonyeshe. Sawa eh? Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Sawa eh? Anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Hebu tusome kidogo ndugu yetu ili tuweze kulipata.
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, na wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni.
Hapo hapo nabii mfalme kazeeka, hawezi kupambanua mema wala mabaya, ana wake 1000 na hao wote ni mabinti wa kifalme, wana wa Moabu, wana wa Amoni, Wahiti huko huko ndani, yani kachanganya wa Misri. Umeona vizuri hapo? Akaanguka kwa mungu mke wa Kisidoni, ambako Sidoni ndiko eti Baali alikotokea mfalme wa Sidoni. Kwa hiyo Sidoni walikuwa wakiamini mungu mke. Mungu alikuwa anachora hesabu hizi. Ndio maana leo ulimwengu wa sasa, barabara, leo nitaeleza kitu ambacho naona Bwana ananiambia hebu gusa hicho kitu. Ngoja nikuonyeshe jambo hapa. Watu wengi huwa hamuelewi, inabidi sasa tueleze ili ujue siku hiyo, usiseme kwamba hukuambiwa. Barabara nzuri. Sasa nisikilize vizuri. Mwaka 1000, sawa, 582, dola ya Roma ya kidini ilipitisha kalenda. Ilipitisha nini? Kalenda inayojulikana kama Mark Gregory. Mark nini? Gregory kalenda iliyopitishwa na Papa wa 13, Papa Mark Gregory wa 13. Umeona vizuri? Papa Mark Gregory wa ngapi? Wa 13. Nani anaandika kabisa hapa? Papa Mark nani? Mark Gregory. Gregory wa ngapi yule? Wa 13. Wakati wanapitisha kalenda hii, fungua nyingine hapa ili watu waweze kulipata, kwa sababu hakuna namna yote ya kukanusha, na kama wanaweza kukanusha watoke hadharani. Sawa eh? Yes. Angalia kalenda hii ya mwaka 1582 walipoitengeneza kalenda hii ina anwani mbili. Anwani ngapi? Mbili. Sawa eh? Anwani ya kwanza, kuna mwaka wanaita ni mwaka wa jua. Mwaka wa nini? Mwaka wa jua. Alafu kuna mwaka unaitwa mwaka wa mwezi. Mwaka wa nini? Wa mwezi. Twende vizuri hapa. Ehe. Kuna solar year ambayo unaitwa mwaka wa jua, na kuna lunar year unaitwa mwaka wa mwezi. Sasa ukiangalia kalenda ya Mark Gregory, sawa? Mwaka una siku 360 na ngapi? 66, wanauita mwaka mkubwa. Mwaka nini? Huu unaitwa ni solar year au mwaka wa nini? Mwaka wa jua. Mwaka wa nini? Mwaka wa jua. Alafu kuna mwaka una siku 365 na nini?
Na nini? Na robo. Huu wanaita mwaka mdogo. Mwaka nini? Au unaitwa mwaka wa mwezi. Sasa hapa kuna siri wameficha. Kuna udanganyifu umefichwa hapa katika hesabu. Mwaka mdogo huwa mwaka mkubwa ni solar year. Hapa ni mwaka unaoadhimishwa baada ya karne ya 20, mwaka unaoadhimishwa kutangaza miungu ya Kiroma. Miungu ya nini? Ya Kiroma. Barabara nzuri. Mwaka mdogo huu unaitwa mwaka wa Mungu mke wa Marekani. Watu wengi mnaelewa. Mwaka mdogo ni mwaka wa Mungu mke wa Marekani. Sasa haya mambo mawili haya ya huu mwaka mkubwa ambao ni Mungu wa Kiroma wanamtaja kama ni Mungu mume, alafu huyu ni Mungu mke. Barabara nzuri, twende vizuri hapo mtalipata katika pesa. Kwa kuna Mungu mume, Mungu nini? Mtalipata vizuri. Na ndio maana machafuko yote ya uharibifu ya staili za wanawake na tabia zimeanzishwa kutoka Marekani. Mabomoko yote yameanzia Marekani. Ndio maana huu ulimwengu unatawaliwa na roho mbili. Roho ya kwanza, mwaka unaoishiwa na 366, tabia zake huwa zinatofautiana na mwaka wa 365 na robo. Fuatilieni kuanzia saa hii mtaona mahesabu haya. Hata matukio ya ulimwengu yanatofautiana. Watu mnapata zoea. Hii vitu viwili, kuna kitu kiko hapa, watu wanaabudu wasichokijua. Na hapa kwenye hii miaka yote miwili wameweka sherehe za udanganyifu, sherehe za udanganyifu. Mojawapo ni hii ambayo inakuja sasa hivi. Barabara nzuri, ni sherehe ya udanganyifu imewekwa hapo, ukisema tu. Lakini uzuri wake kwamba moja siku za mwisho Yesu atawafunua. Yesu atafunua, atawaibisha. Kila uongo lazima ufike mwisho wake. Barabara teule hapo. Hii ni siri walioiweka wao. Tunaye Roho wa Mungu wa kweli. Sisi tunajua nini wameweka hapa kwenye hii kalenda. Barabara nzuri. Nini wameweka hapa? Nini wameficha? Ndio maana nikawaambia kwamba wakati Eliya Mtishbi anatokea, anapambana na Ahabu. Sawa? Wakati huo huo anapambana na Yezebeli. Yezebeli ulikuwa ni mchoro, baba yake alikuwa anaamini miungu mke ya Kisidoni. Barabara nzuri. Umeelewa nzuri hapa? Kwa taifa likachafuka. Ukawa na miungu mke inayotawala ndani ya taifa la Israeli. Akawa sio Mungu wa Waebrania. Mungu akakasirika. Kama ilivyotokea kwa Waebrania wakati ule. Mungu alikuwa anachora hesabu za siku za mwisho. Ndio maana Branham alipotokea alipambana na Ahabu wa zama zake. Na Ahabu wa zama zake bila shaka yote. Sawa, ilikuwa ni dola ya Roma ya kidini. Ndio maana unaona fundisho la Branham, moja kati ya vitu ambavyo alipinga, alikataa juu ya miungu watatu. Miungu wangapi? Sasa hapa nataka tuone mahesabu kwamba kila jambo linakuwa limechorwa. Branham akiwa Eliya awamu ya 4, mfano wa Eliya Mtishbi, alipotokea huduma yake, huduma ya Eliya awamu ya 4, William Marion Branham, William Marion Branham, kwanza alikosoa miungu ilikuwa inaabudiwa duniani. Utatu wa miungu, utatu wa nini? Wa miungu. Kwanza alipinga jambo hili. Alafu yeye alichosema kwa ujumbe wa saa yake akasema kuna ofisi ngapi? Ofisi ngapi? Tatu za Mungu. Kwanza Baba, sawa? Mbili, Mwana, sawa? Tatu nini? Roho. Haya yalikuwa ni mahubiri yake, kwamba hizi ni ofisi tu ambazo Mungu alitumia kujifunua duniani. Yule aliyekuwa Baba ndio huyo aliitwa Mwana, na Na huyo aliye mwana ndio huyo aliyeitwa nani? Roho. Hizi ilikuwa ni huduma ambazo Mungu alizitoa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Alikuwa very right kwa wakati wake. Sawa? Alikuwa yuko sahihi. Kwa nini alikuwa kwanza anakosoa udanganyifu? Nalipata vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Biblia haitoki kwenye ramani yake. Eliya Mtishbi wakati anafanya shindano lake baada ya Waebrania kuacha Mungu wa Waebrania, alipotokea Eliya Mtishbi wakati yuko kwenye ile shindano la Mlima Karmeli, akamwambia Mungu, na ijulikane leo kwamba wewe ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa, anataja vitu ngapi? Vitatu. Branham anakuja anataja vitu ngapi? Vitatu. Hasingeweza kutoka kwenye hiyo ramani kwa sababu ilikuwa imekwisha chorwa. Nilipata vizuri hapo. Wote mnanielewa? Najaribu kuonyesha kati ya huduma ya Branham na Eliya Mtishbi ili watu waweze kuelewa huduma ilikuwa ni moja bila shaka yote katika michoro. Mungu alikuwa anachora siri zake. Sawa eh? Kwa hiyo William Branham alipotokea akawa na mambo matatu, akilirejesha kanisa kuambia tokeni kwenye miungu watatu. Lakini ujumbe wa Eliya awamu ya 4, I mean Eliya awamu ya 5 kwa mfano Elisha, ujumbe wake sio tena kuzungumzia habari ya ofisi tatu. Sawa eh? Ujumbe wetu sisi ni mraba. Maana nini? Adamu anarudi mahali pake, alafu Yesu anarudi wapi? Kwenye huduma yake ya kiungu. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho ni mraba. Hatuko kwenye mambo matatu, tuko mambo manne. Hatuzungumzii habari ya ofisi tatu, tunazungumzia habari ya nini? Ya mraba wa ukombozi wa mwanadamu. Huu ndio ujumbe wetu. Naona tofauti yake. Na huu ndio ujumbe wetu bila shaka yote. Kwa nini Mungu aliweka hivi? Ni hesabu yake katika siku za mwisho. Ndio maana nikamwambia Eliya Mtishbi wakati anatokea alifanya miujiza 4. Elisha alifanya miujiza 8. 4 na 8 unapata ngapi? 12. Bila shaka yote ni lazima ujumbe wa saa 12 wa Eliya awamu ya 5 kwa mfano Elisha, ni lazima ujumbe wake lazima uwe ni mraba bila shaka yote. Bila shaka yote. Ndio maana najaribu kuleta haya ili uweze kujua mahesabu kuelekea moja ya siku za mwisho, kwamba Yesu huwa hatoki kwenye ramani yake. Kila alichokitengeneza kitabaki vile vile. Hakuna wa kuongeza wala kupunguza. Yote yanaendelea, yako ndani ya Biblia. Leo watu watakaa vikao, wafalme wa ulimwengu watakaa, mwisho wa siku watayaamua yale ambayo Biblia ilisema, wedha ya kuhukumiwa au wedha ni mema kwao. Hakuna atakayekwenda nje ya kile Mungu alichokisema chini ya mbingu hii. Wote sisi ni prophecy, sisi wote ni unabii. Nilipata vizuri hapo. Hakuna kipya. Ndio maana najaribu kuonyesha huduma ya Branham na huduma ya Eliya Mtishbi namna gani zilikubaliana katika utekelezaji. Kwa nini ilikuwa ni tukio moja? Mungu huku anatumia mchoro, huku yaani huku kwenye lugha ya maumbo, huku kwenye lugha nini? Ya ufunuo wa Roho. Kuleta hesabu zile zile. Mungu asiyebadilika. Ndio maana unaona William Marrion Branham mwaka 1950 nguzo ya moto fulani inashuka. Branham anaanza huduma yake mwaka 1963. Mwaka 1967 dini na madhehebu ya dunia wakaungana kama manabii wa Baali wa zama zile, manabii wa uongo wale 400. Wakaanza kuungana na kutengeneza mikakati maalum kuupinga ujumbe wa Branham. Mwaka 1950 ilimbidi Mungu athibitishe nani ndiye nabii wake wa zama hizo. Nguzo ya moto ikamfuata nabii kama nguzo ya moto ilivyomfuata Eliya Mtishbi, ndivyo ilivyomfuata William Marrion Branham. Mambo ni yale yale katika mchoro ule ule, katika mahesabu yale yale. Mungu asiyebadilika. Leo mnanielewa vizuri? Najaribu kuonyesha haya ili uweze kulipata katika mahesabu. Kuelekea moja kati ya jumbe hizi. Ni ujumbe mfupi lakini una vitu fulani ambavyo vitatusaidia kuelekea kuja kwa Yesu Mungu mashuhuri. Eliya anarudi tena kwa mara yake ya 5. Sawa, ujumbe ulioisha huu unahusu Eliya na Elisha wa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Ulikuwa ni mchoro wa mahesabu wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5 wa siku za mwisho katika upande wa mataifa kabla ya kuja kwa Yesu. Mungu awabariki. Tutaendelea siku ya Alhamisi.